Liz TV ni mwendo wa kufurahi.
Popote pale ulipo hivi sasa ukiwa unatazama chaneli yako kwa leo ama ndo mara ya kwanza kutazama chaneli hii, kikubwa zaidi subscribe hapo. Ukisubscribe maana naamini kwamba taarifa zote ambazo tunakuwa tunazituma hapa, wewe lazima unakuwa mtu wa kwanza kuweza kufikiwa taarifa hizo. Kwa hiyo leo hii kwenye taarifa za kimichezo tunatazama na sajili mbalimbali ambazo zinaendelea kwa hivi sasa katika dirisha kubwa hili la usajili, ambapo leo stori kubwa ambayo tutaijadili hapa ni kuhusiana na wachezaji wa ndani ambao wanakuwa wanasajiliwa kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Maanake unapozungumzia soka la Tanzania huwezi ukaacha kuzitaja Simba na Yanga. Maanake usipotaja Simba na Yanga, maanake kwamba mashabiki utakuwa umewakosea kwa asilimia kubwa. Ndio maana watu wanasema endapo ikitokea pengine Yanga kashuka daraja ama Simba kashuka daraja, maana yake kwamba kidogo ligi kuu ya NBC haitokuwa na ladha nzuri, lakini lazima tujadili hivi vilabu. Sasa tunajadili wachezaji wa ndani ambao wanakuwa wanasajiliwa, lakini wanazua maneno mengi sana kwa mashabiki, ambapo ukitazama kwa upande wa klabu ya Simba tuliona walisajiliwa wachezaji watatu wa hapa nyumbani Tanzania, akisajiliwa Nasoro Kapama kutoka Kagera Sugar, ilizua maneno mengi sana, lakini akisajiliwa Habibu Kyombo ilizua maneno mengi sana kutoka Mbeya Kwanza, lakini pia alisajiliwa kiungo Mnigeria ambaye alikuwa akipiga ndani ya klabu ya Coastal Union, ilizua maneno mengi sana na kusema kwamba ukitazama malengo ya klabu ya Simba ni malengo makubwa. Sasa hii inakuwa inaleta maswali mengi sana hasa kwa upande wa wachezaji wenyewe kujiona kwamba kama vile hawathaminiwi sana kuweza kucheza kwenye vilabu hivi vya Simba na Yanga. Mfano mzuri tutazame kikosi cha Yanga hadi hivi sasa. Nikikwambia mtazamaji hapo nipangie kikosi cha Yanga ambacho kinaweza kikaanza first 11 na wakapatikana pengine wachezaji watano wa Tanzania, maana yake kwamba kidogo kinaweza ukawa na maswali mengi ya kujiuliza. Ukitazama Fei Toto naona bado ana nafasi kubwa ya kuweza kucheza kwenye first 11. Ukiangalia Bakari Nondo Mwamnyeto ana uwezo wa kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Ukitazama akina Shomari Kibwana, akina Dickson Job, hawa pia wana uwezo wa kuweza kuanza. Kwa hiyo almost wachezaji watano, lakini tunaangalia nafasi wanazozicheza, lakini pia na wachezaji waliopo wa nje. Mfano kwa sasa hivi kwa usajili ambao wanaofanya, maanake watu wengi inawapa maswali mengi sana kusema kwamba pengine tunaweza tukashuhudia watu kama akina Fei, mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, pengine wale ndo wanaweza wakaaminiwa kuweza kuanza kwenye first 11. Kwa hiyo kidogo inakuwa inawapa maswali mengi kutokana na kwamba na usajili ambao unaofanya. Sasa unaweza ukawa na maswali mengi kama tulivyotangulia kusema kwamba kwa hawa wachezaji wa ndani, kwa nini wachezaji wa ndani hawaaminiwi na kuweza kuzungumzwa kwa sasa hivi. Leo hii mfano timu yangu, timu Juma, natangaza mchezaji saa 7, ikatokea nimetangaza Mtanzania, maana yake watu wengi watakuwa na maswali mengi. Kwa hiyo hii ni kasumba ambayo kidogo mashabiki wa klabu ya hizi mbili Simba na Yanga waitoe ile kasumba, tuthamini cha kwetu. Unapomwambia kuthamini cha kwetu, maana yake kwamba cha kwetu kile kile ndio kitakachoweza kutusaidia. Maana yake tuna kitu kinaitwa timu ya taifa ya Tanzania. Leo hii kama unaanza kuwabeza hawa wachezaji wetu, maana yake kwamba tunakoelekea si pazuri. Kwa kikubwa zaidi support ionekane kwa wachezaji wetu, lakini pia hata wachezaji wa ndani, lakini kwa asilimia kubwa ingependeza sana kuonekana support kwa wachezaji wa ndani, kwa sababu hawa hawa tunakuwa tunawatumia kwenye timu ya taifa. Leo hii wasiposajiliwa kwa vilabu hivi Simba na Yanga kuweza kupata changamoto za hapa na pale, maana yake kwamba hatuwezi kuona timu ya taifa ambayo ni nzuri yenye ushindani mkubwa, kwa sababu unapozungumzia timu ya taifa vilabu wachezaji wengi ambao wanakuwa wanaitwa ni kutoka kwenye vilabu vitatu. Unakuta Geita Gold wanatoa mchezaji mmoja, Coastal Union wanatoa mchezaji mmoja, lakini hawa wachezaji wanaotoka kwenye vilabu vingine unakuta hawaanzi kwenye first 11. Kwa hiyo tuthamini cha kwetu, tusianze kujadili kuwa na maneno mengi. Ukitazama wachezaji waliosajiliwa, Habibu Kyombo ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kukupa kila ambacho unahitaji kukipata endapo tu kimwamini. Hapo ndo inakuwa ina maswali mengi.
Lakini usipomwamini maana yake kwamba atasugua benchi. Tunatengeneza timu ya taifa ambayo si nzuri sana. Kila siku tutakuwa tunalalamika, tutakuwa tunashiriki AFCON lakini hatufiki mbali, tutakuwa tunashiriki CECAFA lakini tunakuwa hatufiki mbali. Why? Kwa sababu wachezaji wetu tunaonekana kama vile tunataka kuwatenga wakati tunajua kwamba hawa hawa wanaweza kutuinua kuweza kufikia hatua ya juu kwenye renki ya FIFA. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu na maneno ambayo yanakuwa yanazungumziwa kusajili wachezaji wa ndani kama vile haileti faida kubwa kwenye klabu, maana yake kwamba tufute ile kasumba, tuwaamini wachezaji wetu. Naamini kwamba wachezaji wetu watatupa kile ambacho tunastahili kuweza kukipata. Lakini tukithamini wachezaji wa nje, maana yake tutaendelea kutengeneza timu ya taifa ambayo haina ushindani mkubwa. Kwa hiyo kikubwa tuamini wachezaji wetu, na wachezaji wetu hawa hawa watatufikisha mbali. Lakini pia kingine ambacho nakiona na kinapelekea kuzua maswali mengi sana kwenye mambo ya usajili, maanake sisi wa Tanzania kwa 90% ama 85% tumewekeza sana mahaba yetu kwenye vilabu. Tumewekeza sana mahaba kwenye vilabu, lakini tungewekeza mahaba kwenye timu ya taifa ya Tanzania, maana yake kwamba huu usajili ambao uliofanywa sidhani kama ungekuwa na maswali mengi ya kujiuliza, kusema kwamba wazawa, kwa nini wanasajili wazawa? Ukiangalia malengo ya klabu pengine kufikia hatua fulani. Kwa hiyo tuache ile kupenda sana vilabu, tupende timu ya taifa. Maana tunapopenda timu ya taifa, timu ya taifa hii hii itatangaza taifa letu, japo hata vilabu vinatangaza taifa letu, lakini tunaangalia kwenye renki ya FIFA. Ama sisi lini tutaenda kushiriki michuano ya AFCON, ama sisi lini tutashiriki michuano ya kombe la dunia. Kwa hiyo kikubwa tuthamini wachezaji wetu. Tukithamini wachezaji wetu, maana tutafikia ambapo tunahitaji kuweza tutatengeneza timu ya taifa ambayo ni nzuri. Lakini tusipothamini wachezaji wetu, tutatengeneza timu ya taifa ambayo kila siku tutakuwa tunalalamika. Kila siku tutakuwa tunalalamika. Kama unakumbuka vizuri tu mtazamaji, kama unakumbuka kipindi cha rais wa awamu ya tano, hayati John Pombe Magufuli alishawahi kuzungumza kwamba anatamani siku moja achague tu wanajeshi waende wakacheze timu ya taifa. Kwa nini alizungumza hivyo? Maana yake kwamba sisi tunatakiwa tuwaamini wachezaji wetu kwenye vilabu vya Simba na Yanga. Maana yake tunapoamini wachezaji wetu kwenye vilabu vya Simba na Yanga na Azam na vilabu vingine, maana yake kwamba tunatengeneza timu ya taifa ambayo ni nzuri. Maana unapoaminiwa kwenye vilabu hivi, maana unapata nafasi ya kuweza kucheza nje. Leo hii tukianza kuita wachezaji wa nje, lazima tutamtaja Mbwana Samatta, lazima tutamtaja Himid Mao, lazima tutamtaja akina Simon Happygod Msuva, lazima tutamtaja John maarufu kama Mbappe, kijana ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo wachezaji ni wachache sana wanacheza kimataifa. Kwa hiyo tuthamini, tuwape nafasi wachezaji wa ndani kwenye vilabu vyetu ili kusudi waweze kuonyesha uwezo na kuweza kutoka nje na kutengeneza timu ya taifa ambayo iliyo nzuri. Kwa hiyo tukitoa yale mawazo, fikra ambazo nimezizungumza hizi, naamini kwamba sidhani kama kutakuwa na mjadala wa kusema kwamba why Simba anasajili ndani tu, anasajili wachezaji wa ndani tu, haoni kwamba anaboa wachezaji, mashabiki wake. Sio hivyo. Tutoe maswali yale, tuangalie pia kwenye timu ya taifa tunatengeneza timu ya taifa ipi? Ndio maana hadi hivi sasa kuna maswali mengi kwamba wachezaji wangapi waanze wa kigeni na wachezaji wangapi wasianze wa kigeni. Kwa hiyo ingekuwa ni mimi nipo kwenye bodi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, maana yake tungewapa nafasi kubwa sana wachezaji wa ndani. Japo hadi hivi sasa tunawapa nafasi kubwa, lakini sasa tungejaribu kupunguza ili kusudi hata wachezaji wa nje wanaokuja waone kwamba kumbe hata Tanzania tuna vipaji vya kuweza kucheza soka letu. Kwa kikubwa tutoe fikra hizo, na mimi tukitoa fikra hizo tutatengeneza timu ya taifa nzuri, lakini pia tutatoa yale maswali ya kusema kwamba kwa nini tunasajili ndani tu wakati malengo yetu ni kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF ya Champions League, michuano ya Federation CAF. Maana yake tukifanya hivyo itakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo tunamaliza story ya kwanza hiyo. Subscribe hapo, maana yake ukisubscribe itakuwa ni jambo zuri zuri sana. Taarifa zote ambazo za kimichezo utazipata kupitia chaneli yetu.
Kwa haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Liz TV.